Tunakushukuru sana na tunakuenzi kama our leader, our National Assembly Speaker. And since you came to power as the Speaker of the National Assembly, our President, ile vitu the most difficult decisions, they have passed through your hand. It is only for real men and real women who can transform Kenya like yourselves. Ile sheria yote ilikuwa cartel wanataka kukanyagia, wewe ulichomoa na umeweka Kenya on the path to greatness. It's because of the good work you are doing, na tunakukaribisha sana, feel at home here. Wakati nilikuja asubuhi, tuliitwa na rais asubuhi kwa mkutano mfupi asubuhi. Nilikuwa tunampatia briefs kidogo. Wakati ulifika pale, huyu governor wetu koti moja alikuwa amepoza ndugu yake. Nikakutana na rais asubuhi, akanieleza kwamba speaker anakuja kwenyu, muende mpokee vizuri. Na kumbe speaker alikuwa amemweleza yeye. Wakati mimi namwambia mheshimiwa wetu speaker, sisi tunakuomba mambo mawili matatu, kwa sababu ya wewe umekuwa pale bungeni. Hapa Keiyo South is among the leading constituencies kwa mambo ya ukulima, na najua nyinyi mmeshatusaidia kama wajumbe na pia National Assembly kwa mambo mengi ya ukulima. Tunakuomba ile cooperatives bill ambayo imekuja hapa, cooperatives kwa hapa hii area, wezi wanakuja kidogo chairman, alafu wanaiba vitu ya wakulima, na hatuna sheria mzuri ya kukanyaka waya ili hiyo watu watolewe. Hapa Keiyo South watu walipona na cooperatives, na mimi nakuomba saidia sisi. Kuna ile bill nyinyi mko nayo kwa assembly, wekee sisi hii wiki tu ama next week, nyoroshee sisi hiyo bill na upee sisi counties wezi wote kwa cooperatives, sisi tunawatoa. Na hiyo ndio kazi, ukitusaidia tutakuwa tunashukuru. Mimi kama governor eneo hili, ile kitu nimeona tangu nyinyi muingie kwa Kenya Kwanza, mambo ya SHA, mimi nawapongeza. And I can confirm to you as the governor who runs 131 facilities. Najua wabunge mlifanya kazi mzuri kupitisha sheria, na labda hamjakuja kuona huku chini what is happening. Wakora wale wa NHIF, wakora wale wa NHIF. Kuna askari juzi alinipigia, alisema alikuwa anaenda hospitali Bungoma, anajipeleka, anajifanya kama yeye anafanyiwa operation kwa private hospital. Akifika pale anajifanya hivi, anawekewa kwa NHIF. Akiwekwa kwa NHIF, bill inakuja 323,000. Yeye anatoka hapo nje kwa cashier anapewa 100. Sio mgonjwa, hajachinjwa, hajafanyiwa chochote. Anapatiwa 100. Hospitali ya private ina make 200,000. Kwa SHA hiyo pesa haipatikani saa hii, imeshanyoroshwa. Na hiyo kelele mnasikia yote ni wakora wachache. Wajumbe and you speaker and even the president. Take this to the president. Hapa Kaptarakwa hospitali, wapi Chemchoro? Chemchoro ako hapa. Kaptarakwa hospitali for the last 4 months they have collected 1.2 million. They have never seen that money since. Tuliweka x-ray, tukaweka ultrasound, na sasa tunatafuta daktari, tuleta hapa daktari mkubwa. Kaptarakwa hospitali saa hii is on its path to greatness and self-sustainability, ikijisaidia because of SHA. So wananchi, hii maneno kelele mnasikia kwa TV kila siku. Hiyo TV ukiona wakisema imeshapangiwa mahali, kuna mahali inapangiwa na wakora. One of the MPs who comes from is it anaitwa Muriu, alilipwa 500 million akifanya photocopy ya contracts. My CEC Health hayuko hapa, nimemtuma mahali, atakukonfirmia ya kwamba contracts yetu ya 131 health facilities in Elgeyo Marakwet was done free of charge. Tuliphotocopy kwa ofisi, tukajaza, tukastamp, tukatuma SHA na tukaanza kurejistariwa all our facilities. Mtu alikula 500 million kuphotocopy kutoka NHIF. SHA saa hii ukiongea saa hii tukiongea hivi, haungoji mwezi mbili. Ukikuwa mgonjwa unataka kwenda theater, unaenda unajiregister na unaenda direct, unaenda kuchinjwa kwa theater, unapona na unaenda nyumbani, unalipwa na SHA. Kwa hiyo leo na NHIF kikikenyi mwezi ngapi? Kikikenya how many days? 60 days. Alafu watu wanasema NHIF saa hii haitibu mtu. Kicham kolipa nini NHIF? Nini SHA ilipi? NHIF peke yake ilikuwa inalipa kitanda peke yake na labda dialysis na kidogo kidogo ilikuwa ya physiotherapy, chemotherapy. Saa hii as we speak mpaka ICU ilikuwa 4,000 juzi. Saa hii ICU itakuwa 28,000 kutoka kwa SHA. Maskini wangapi kweli kutoka Kaptarakwa ward, watoto wa kawaida atajilipia 28,000 pale kwa MTRH per day kwa ICU? Hata biko jimuji.
Kong'et chito nenome mwenye ako na mambo ya kwenda Nairobi, mwenye ako na mambo ya kwenda US, ako na 40 million insurance, anaamuka kwa media anasema SHA is not working. Hatusemi ni 100% kwa sababu system saa zingine inakuja ikipotea, internet kidogo, lakini ni vitu kidogo compared to NHIF. Hata wakati iko hivi, it is still the best from NHIF. Kwa hivyo Papa wa Roma, peleka ripoti yetu kwa president, atunyoroshie tu vitu kidogo kidogo kama hii maneno ya kidogo kidogo kwa hospitali ya outpatient. Tukishapata hiyo yote, we will be really appreciative, and that is from the ground as we are operating.